Mtazamaji wa Chemba TV, kama ilivyoada, timu ya Chemba TV bado tuko katika ardhi ya Usandawe ambapo tamasha hili linaendelea kurindima katika viwanja hivi, lengo ikiwa ni kutangaza utamaduni lakini pia kufikia jamii kwa namna moja ama nyingine. Hapa tuko katika jengo la mama na mtoto ambalo linajengwa kupitia nguvu za vijana wa Usandawe Festival ambao wameanzisha jengo hili na sasa limefikia hapa. Hivi punde mbunge anawasili kwa ajili ya kusema machache kuhusiana na ujenzi huu na namna ambavyo anachangia kwenye jamii na wadau mbalimbali kupitia tamasha hili la Usandawe Festival.
Ndugu zangu viongozi wa tamasha hili la Usandawe Festival, ninaamini bila wao pengine hili jengo lisingekuwepo. Wao ndo wa kwanza wameasisi mawazo ya kuwa na jengo la mama na mtoto hapa. Kwa hiyo niwashukuruni kwa wazo lenu, niwashukuruni sana kwa wazo lenu, lakini ni ukweli wazo lenu sasa linatoa matumaini kwamba jengo linaenda kukamilika. Taarifa ya mtendaji inasema bado wanazo fedha za kukamilisha mpaka kupaua bati, lakini nikiri na mimi niliahidi milioni 5. Kwenye milioni 5 hiyo nimetoa milioni 2, lakini na hakika kabla mwezi wa 10 haujaisha nitakuwa nimemalizia milioni 3 ili ziendelee kufanya finishing ili jengo likamilike. Lakini ndugu zangu, nataka nikiri kwamba watu wa Sanzawa wamekuwa waungwana sana. Mimi nimekuwa mbunge kwenye vijiji 113, lakini ni vijiji vichache sana ambavyo utayari wao ni mkubwa sana kuhakikisha kazi zao au maendeleo yao yanasonga mbele. Kwa hiyo nawapongezeni sana watu wa Sanzawa kwa namna ambavyo mnajitoa. Dhamira ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha wananchi wake kwa pamoja wanasonga mbele kwa kupata maendeleo bora kwenye sekta zote muhimu, sekta ya afya, sekta ya barabara, sekta ya elimu. Na nyie ni mashahidi, yapo mambo mengi sana sana yamefanyika. Lakini tumepata fedha zaidi kwa ajili ya miundo mbinu ya elimu. Tunazo fedha sasa hivi tunajenga mabweni pale shule sekondari Chemba, na ni bahati nzuri sasa shule ile imepandishwa hadhi, imekuwa ni shule ya kidato cha 5 na 6. Lakini tumeendelea kupata fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunapata miundombinu mingine zaidi. Kwa nataka niseme kwamba serikali ya Mama Samia imehakikisha kwamba mipango ya maendeleo inakuwa balance upande mmoja hadi mwingine. Mtendaji wangu wa Birisa anafahamu, tulimletea fedha kwa ajili ya madarasa mazuri. Kwa hiyo ukienda Birisa utakuta darasa linalofanana na darasa la Manzese, darasa linalofanana kabisa, kwamba madarasa yana aluminium lakini pia madarasa yana marumaru. Ni madarasa ambayo yamefahamika kuonekana wapi? Dar es Salaam na mikoani huko. Lakini tumefanya hivyo kuhakikisha sasa watoto wetu hawa walioko wilaya ya Chemba, walioko na wilaya zingine wanatahiniwa katika masuala ya elimu kwenye usawa ulio wazi kabisa. Lakini naomba niseme kwamba niwashukuru tena ndugu zangu wa Usandawe Festival kwa namna ambavyo mnajituma. Ninaamini kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha tamasha hili linaweza kuwa kubwa zaidi mwaka hadi mwaka. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Salimu Hussein Kova, jina la sanaa naitwa Smaina, na ndo muasisi mwanzilishi wa tamasha la Usandawe Festival ambalo kwa mwaka huu tunafanya ni msimu wa 4, tamasha la utalii wa kiutamaduni, lakini pia likiwa linashirikisha mambo mbalimbali ya kijamii kama kusaidia kwenye mashule pamoja na vituo vya afya na zahanati kwenye jamii yetu. Hapa pembeni yangu nadhani mnashuhudia jengo la mama na mtoto kwa ajili ya dada zetu, mama zetu, wadogo zetu, sehemu salama ya kujifungulia ambalo tulilianzisha sisi kama vijana wa tamasha la Usandawe Festival, lakini pia tumekuwa tukipewa nguvu na viongozi mbalimbali wa serikali ambaye ni mheshimiwa mbunge na jamii nzima kwa ujumla, serikali ya kijiji cha Sanzawa, kata ya Sanzawa, wamekuwa wakitupa nguvu kwenye jengo hili mpaka limefikia hapa. Lakini bila kusahau wadau wengi wengi ambao wanajitolea, hatuwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini ni wengi sana wanajitolea ili kwenda kuokoa mama na mtoto. Ili jengo litakapoisha litasaidia sana. Tulianza chini lakini matumaini yanatuonyesha kabisa tunafikia sehemu nzuri. Sasa hivi lipo kwenye level ya kupauliwa, na tumesikiliza Nani kiongozi wetu wa kata hapa amesema kwamba bajeti ipo ya kupaua jengo zima. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kufanya finishing pamoja na vitu vya ndani, ina maana vitanda na kadhalika, zile furniture wanaziita za ndani ndio vitabaki ambavyo tutakuwa hatuna. Kwa hiyo tunaomba wadau wajitokeze moja kwa moja kuweza kutusaidia tuweze kumaliza kila kitu kwenye hili jengo, tuende tukaokoe mama zetu, tukaokoe watoto wetu kupitia jengo hili la mama na mtoto ambalo limeanzishwa na vijana wa tamasha la Usandawe Festival ambao tunapatikana mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba, kata ya Kwa Mtoro, Farkwa, Mondo na sehemu zingine zote, hususani ni Chemba kwa ujumla.
Nashukuru tamasha hili ambaye limekuja kutuwezesha kutuletea jengo la mama na mtoto. Kwa wakati huu sasa tunafurahia sana, tutaliendeleza na sisi wananchi tutapata nguvu za kulitengeneza kama wenzetu walivyopata nguvu za kuja kutengeneza huku kwetu Sanzawa. Na hawa watoto wanaoenda mjini wanaenda kupata ujasiri. Ndio maana wametengeneza hata kitu kikubwa sana ambacho hatujawahi kukiona hapa Sanzawa. Ninaona vitu vingi vinatendeka kwa ajili ya hawa watu wa tamasha. Ninashukuru sana hili jengo mpaka wakati litakapomalizika kutakuwa na mambo mazuri. Mama na mtoto hatutahangaika, tutakuwa vizuri. Watoto wetu watazaa kwa raha, watajifungua, watalazwa, watakaa raha.
Lakini nadhani jengo hili jipya ambalo limeletwa na Usandawe Festival linaweza likatosheleza mahitaji. Vile vile ndani ya eneo hili mimi nimepata faraja kubwa sana kumwona mheshimiwa mbunge naye anachangia huduma za jamii. Hizi ni huduma za jamii ambazo zinasaidia jamii nzima ya hapa na hata wale wanaopita katika eneo hili. Wageni wanafika hapa, wanapata huduma, wanaendelea na shughuli zao na usafiri wao. Kwa hilo nashukuru sana.